Alikuwa wakili mashuhuri Pwani akiwakilisha kesi kadhaa za ardhi na mashamba. Wiki jana wakili huyo wa umri wa miaka 69 alianguka hadi kufa kutoka jengo hilo kongwe. Ripoti za polisi inaashiria kuwa alijiangusha kutoka orofa ya 8, ila familia inatia shauku. Mkewe wakili huyo Jane Nakesa Anyanzwa ni miongoni mwa waliozungumza naye nyakati za mwisho.
When we talked, he was going to work. So he was happy for the day. Wacha niende kotini, tutaongea baadaye. There was no, if you live with somebody, you would know if they have any problem or anything. But there was no problem. He was comfortable going to work. I would have detected anything if he has anything, but he was at peace.
Kulingana na kitinda mimba wa familia hiyo, Anyanzwa alitoka asubuhi mwendo wa saa 1 kama ilivyo ada.
Usually in the morning, there's usually traffic, so he's in a bit of a hurry to get to town, to get to the office because of the traffic. So he left here at 20 minutes past 7. And the last thing I told him was, have a good day, Daddy.
Kamera ya KTN News iliingia kwenye jengo la Uhuru na Kazi na kuona kuwa ukuta wa dirisha hilo uko juu kiasi cha kuwa mtu hawezi kuanguka bila kukusudia. Je, wakili huyo alijiangusha ama alirushwa? Je, ni nani basi aliyemwangusha?
Mr. Anyanzwa, whenever they were distressed, whenever young advocates were in distress, they were referred to him. And he would assure them that life is simple. And these are the words he normally would say whenever people went to him with the issues to sort out. He would tell them it would have been worse.
Rafiki wa karibu wa wakili huyo pamoja na familia wakiafikiana na mkewe kwamba hakuwa na dalili za kuhangaishwa wala kufedheheshwa na jambo lolote kiasi cha kujirusha kutoka horofani. Duru zilituarifu kuwa Anyanzwa alionekana orofa ya kwanza akidurusu faili fulani katika afisi hii ya ardhi. Dakika chache baadaye inadaiwa wakili Anyanzwa alionekana akikalia moja ya viti hivi na huo ndio wakati wa mwisho kuonekana. Kizungumkuti kinaendelea kuzingira hali iliyopelekea kuanguka hadi kufa kwa wakili Sammy Anyanzwa kutoka jengo hili la Uhuru na Kazi, ikiwa sasa imebainika kwamba jengo hili lenye afisi za wakuu wa serikali eneo la Pwani halina kamera ya CCTV. Siraju Rahman Abdullahi, KTN News, Mombasa.
Mganga.